Na kurudisha kwako studioni.
Kwingineko mtazamaji, katika taarifa ya tanzia ni kwamba watoto wawili wa umri wa miaka 8 na 6 wameuliwa kisha kuzikwa katika eneo la Kipkaren kwenye eneo bunge la Bureti katika kaunti ya Kericho. Chifu wa eneo hilo Leonard Kirui anasema miili ya watoto hao ambao ni mandugu ilipatikana ikiwa imetupwa kwenye shimo la mita 1. Wawili hao walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kipkaren. Mjomba wa watoto hao anasema ama Dennis Kimtai anasema alitambua miili hiyo alipowaona mbwa wakipigania kwenye shimo moja.
Kufika hapo nikapata mbwa karibu watatu hivi walikuwa wanakula mtoto. Sasa kwenda bado confirm zaidi kuona ni kuendelea kuconfirm nikapata ni mtoto alikuwa ameoza sana, hata nilishindwa kunini bado kutazama. Nikaamua sasa kukimbia kwenda kumpata village elder.
Kufika hapo tukaweza kuitazama, ambapo wananchi wachache pia walikuwa wamefika hapo, na katika ile hali ya kuiangalia vizuri tukagundua kwamba kuna miili miwili ya watoto ambao mkubwa wao ni msichana wa miaka 8 ambaye na mdogo wake ni kijana mvulana wa miaka 6. Hapo ni kitendo ambalo tuliona kwa ugumu, lakini kwa yote tunasema pole.
Tuweze kuongeleshana ndio tuweze kujua kama mtu anapitia shida, hapo ndio tutaweza kujua vile tutasaidiana kama kijiji, tutakaa namna gani. Nafikiri hiyo ndio swali umeuliza. Nafikiri hii pia imekuwa ni pigo kubwa kwa ile kitu huwa tunasema tujuane kwa majirani. Tulikuwa tumeanzisha kitu ambacho tulikuwa tunasema kwa ile nyumba 10 tuweze kujua ni nini inaendelea, kwa sababu labda siku mbili tatu ingepita na tumeweza kujua ni nini inaendelea, ingefika hapa ambapo tuko siku ya leo.
Na kesi ya mauaji inayomkabili mhubiri